Hujambo, karibu katika kipindi cha uchambuzi na usomaji wa magazeti. Jina langu naitwa Yusuf Digosi, nitakusomea habari zote kubwa ambazo zimeandikwa katika magazeti mbalimbali leo, ikiwa ni Alhamisi ya Oktoba 21 mwaka 2021. Nitakusomea gazeti Mwananchi Tanzania, Nipashe Mwanga wa Jamii, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, lakini pia Uhuru, Ukweli Daima, Jamvi la Habari, na kwa upande wa michezo tasoma gazeti la Mwanaspoti, Katakiwa michezo na burudani, pamoja na kurasa za nyuma za magazeti ambayo yamenifikia siku hii ya leo, ambazo ni mahususi pia kwa taarifa za kimichezo. Endelea kutufuatilia kupitia akaunti zetu za mitandao ya kijamii kote Instagram, Facebook, Twitter, tunapatikana kwa jina moja Timesmajira, halikadhalika YouTube channel yetu Timesmajira TV. Pia tutembelee kwenye tovuti yetu ya www.timesmajira.co.tz kupata habari makini na habari za kina kutoka kwa waandishi mahiri kabisa kutoka gazeti la Majira. Pia unaweza ukasoma gazeti la Majira kwa njia ya mtandao kwa kufuata hatua chache tu ambazo ni rahisi kabisa, wala hautotumia muda mwingi wala kutumia nguvu nyingi. Ni kwa wale ambao wanatumia simu za Android, unaingia Play Store kisha unapakua application ya Timesmajira. Ukishapakua fungua, utakutana na menu pale ambayo imeweka vitu mbalimbali. Utakutana na sehemu ambayo imeandikwa online TV, kuna habari, kuna magazeti ya leo. Wewe utaenda sehemu ambayo imeandikwa gazeti la leo, ukibonyeza pale basi utafungua na kusoma gazeti lote bure kabisa bila malipo yoyote. Kwa wale ambao hawana simu za Android, ingia Google kisha andika M-Paper, utafungua, nenda sehemu ambayo utaliona gazeti Majira lipo pale ambalo litakuwa lina kurasa ya mbele, kisha nenda sehemu ambayo imeandikwa soma, utasoma gazeti kwa shilingi 500, yani ni nusu bei. Nianze sasa kutazama iliyoandikwa katika magazeti mbalimbali siku hii ya leo, nikianza na gazeti la Mwananchi Tanzania, kurasa ya mbele kabisa hapa habari kubwa inasema mwelekeo mpya, mahakama yapokea maelezo mshtakiwa anayedaiwa kukiri kosa na kumhusisha Mbowe, jaji ajiondoa. Ni mwendelezo wa kesi ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ambayo iliendelea jana mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Na madeni ya PSSF yashtua bunge ni shilingi 4.6 trilioni. Pingamizi la Sabaya la gonga mwamba, na walimu waoga vichakani kwa kukosa vyoo. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 30. Machinga walia na maeneo mapya wataka kumuona Rais Samia. Habari pia inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Ni vyema ukajipatia nakala yako kusoma zaidi taarifa ambazo zinapatikana ambazo zimeandikwa kwa uchache tu katika kurasa ya mbele. Nipashe Mwanga wa Jamii, sababu jaji wa pili kujitoa kesi ya Mbowe, mapingamizi ya tupwa, askofu awaombea mawakili washtakiwa kabla ya uamuzi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. PSSF hoi, PAC yataka serikali kulipa shilingi trilioni 4.6. Mawasiliano ya Sabaya yafikishwa kortini. Na hapa kuna habari nyingine madeni ya ATCL yazidi mali zake. RC azuia milioni 47 ziara za madiwani. Kunyongwa hadi kufa kwa kuua mke na kumnyofoa viungo. Habari hii inaendelea ukurasa wa ndani. Mitaa yatengwa machinga Kariakoo kusubiri waendako. Hiyo ndo habari ambayo inakamilisha taarifa ambazo zimepewa kipaumbele ama zimeandikwa kwa uchache tu katika gazeti hili la Nipashe. Zaidi jipatie nakala yako kuweza kufahamu zaidi kiundani ama undani wa taarifa hizi ambazo zimeandikwa hapa katika kurasa ya mbele ya gazeti la Nipashe. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, machinga wafunguka kwa Rais Samia. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Tanzania Ufaransa mambo safi, miradi ya kimkakati. Dr. Mwinyi ateua kaimu jaji mkuu, na familia ya Mtanzania aliyeuawa Marekani yatoa ya moyoni. Rais wa Burundi kutembelea SGR bandari ya Dar. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Hayo ndo ambayo imeandikwa siku hii ya leo katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Uhuru ukweli daima, neema tele. Kanda ya kaskazini, wamachinga wampongeza Rais Samia. Rais wa Burundi kuanza ziara ya siku 3 nchini. Mbowe wenzake wagonga mwamba mahakama kuu. Na shirika la ndege Ufaransa lazindua safari za Zanzibar. Serikali yatangaza kiama kwa waharibifu wa vyanzo vya maji. Jamvi la Habari, uwezo wa Rais Samia watambulika kimataifa. Wamachinga waomba kukutana na Rais Samia, ahukumiwa kifo mauaji ya mkewe ili apate utajiri. Akina Mbowe waangukia pua kesi ndogo. Habari inaendelea kurasa wa 5. Nikigeukia kurasa za michezo kwa haraka haraka hapa, Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani, Yanga yasema hatubahatishi, Kapombe Zimbwe shosho wapewa kazi maalum sasa, mnalo hilo. Meddie Kagere uhakika Simba. Ni kuelekea katika mchezo wao ambao utachezwa siku ya Jumamosi, mchezo wa marudiano dhidi ya Galaxy ambayo wameshatanguliza mguu mmoja mbele baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 ugenini. Azam kamili wafuata Waarabu, Cristiano Ronaldo apima upepo wa Salah, Lukaku Auba, na Nabi anasema Saido fresh Yanga. Habari Leo michezo, Nabi awatoa hofu mashabiki, Twiga Stars yajiweka pabaya AFCON. Na Jamvi la Habari michezo, Simba yaingia kambini kuivutia kasi Jwaneng Galaxy, Azam ya wafuata Pyramids. Nipashe michezo, Nabi atetea kukata pumzi kikosi cha Yanga, striker Sevilla aiua Twiga Stars. Hayo ndo ambayo yameandikwa na kujiri siku hii ya leo katika kurasa za magazeti mbalimbali hapa nchini Tanzania. Asante sana kwa muda wako wa kutazama kipindi cha uchambuzi na usomaji wa magazeti. Shukrani zimwendee fundi mitambo Idi Lugendo. Mimi naitwa Yusuf Digosi, nikutakia asubuhi njema, tukutane tena.